Yes, bwana, hii ni Manara TV trending za kibabe on air. Watu ni wengi sana wanasubiria show namba 1 kutoka Tanzania. Mimi naitwa Janjizi, man of the match. Watoto wadogo wananiita baba. Nipo na mwanangu hapa, oa.
Yes.
Mnyama ni mwingi.
Kama kawa Hop Take TZ kutoka Manara TV, kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa kwenye trending za kibabe, kipindi namba 1 Tanzania. Kama unabisha nenda mtaani then uliza Manara TV kipindi gani namba 1. Lakini pia mbali na Manara TV hapa Tanzania kipindi gani ambacho kinaongoza, utakuta ni trending za kibabe.
Trending za kibabe, yes.
Yes, Janjizi.
Bwana, tusiwachoshe sana mashabiki hapa, wanataka kujua leo kuna nini. Bwana, leo vitu ni vizuri.
Yes.
Stay tuned, tunarudi baada ya break fupi. Baada ya hapo tunaanza 255 Bongo Tanzania. What up?
Kabisa. Wasiondoke. Yes, we back again, Hop Take TZ pamoja na Janjizi, trending za kibabe katika upande wa Tanzania. Tuna story tatu.
Oi.
Story namba 3 kwa siku ya leo.
Yes. Bwana, story namba 3 inamhusu Harmonize Konde Boy Tombadi kabisa.
Yep.
Kulikuwa na story nyingi sana, alikuwa Marekani, lakini sasa hivi amerudi juzi, lakini sasa kitu ambacho kimeshtua zaidi, ameonekana yupo South Africa, au sio bwana, Johannesburg pale, mji wa raha kabisa.
Yep. Yep.
Kwa akili ya kawaida, amerudi juzi kutoka Marekani, anaondoka. Kwa kile ambacho amekizungumzia Diamond, unadhani ni uoga kukaa kimya na atarudi na kitu gani?
Mi naona kwamba anajipanga na ni msanii mkubwa. Unaona ametoka kufanya tour, music tour, amefanya Marekani, amefanya majimbo mengi sana. Kwa anachokifanya anaendeleza ubabe wake kwamba kwa sasa mimi yani mimi sio katika level ya Tanzania.
Silent killer.
Ukiangalia Watanzania wengi, wasanii wengi wa Bongo sasa hivi wako Tanzania wanafanya shows za ndani, lakini yeye amejitahidi kutoboa katika anga za nje, na akirudi hapa alivyorudi kutoka Marekani ameenda South Africa, lakini baadaye atarudi Europe. Umeona? Baadaye atafanya tour Africa. Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho kizuri kinaenda kutokea kwa sababu yani ameshajipata kwa sasa.
Yeah, bwana, kwa upande wangu naweza nikasema vita ni vita, kwa sababu unajua Harmonize miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana Tanzania, na ukizingatia pia ni zao kutoka kwa Diamond Platnumz. So kauli ya Diamond Platnumz kusema kwamba kuanzia Julai mpaka Januari 2024 atakuwa kwenye trend, huenda pia imemshtua bwana mkubwa Harmonize.
Yep.
So kitu ambacho nimekiona mimi ni kwamba anaenda South Africa, lakini baada ya kurudi kuna ngoma lazima ataachia. Trust me. Tutarudi tena kwenye trending za kibabe hapo, kwa sababu hawezi kukaa kimya mpaka sasa hivi hajaongea chochote.
Yeah.
Vitu vinaendelea, tunaona huku na huku, mambo ni mengi.
Yep.
Tutajua story nyingine imekaaje, lakini trust me, Harmonize anaporudi Tanzania anarudi na ngoma.
Okay, lakini ukiangalia kwenye ile ratiba yake ya shows hakuna South Africa. Yani alisema kwamba akitoka Marekani basi ambapo itafuatia itakuwa ni Europe.
Yeah, of course, imekuwa kama surprise.
Kwa hiyo sasa hivi tunaona anaenda South Africa. Kinachofuata huko sasa hatujui. Lakini yule ni msanii wa mapiano fulani hivi. Yani sasa hivi tunaona kama Bongo Flava anaingia anatoka anaingia anatoka, na unavyojua kwamba South Africa kule ndio chimbo lenyewe la mapiano.
Yeah, of course.
Kwa hiyo tutegemee lolote kutoka kule.
Bwana, tusiwachoshe sana, nadhani tukirudi baada ya yeye kurudi tutajua nini ambacho kimetokea.
Yes, story namba 2, Chino Kide alitangaza kwamba anatamani sana kufanya collab ya mapiano na Fid Q. Sasa tunaona jana kuna video ambayo imesambaa sana, yupo studio Fid Q pamoja na Chino pamoja na wale wengine sasa madancers, umeona bana?
Wow. Wanaita gang ni gang.
Yeah, alafu anaambiwa sasa oh, ya beat lenyewe ndio ile hapa. Fid anakubali, anasema kwamba oh, ya beat ni kali sana. Sijui nipite, sijui nisipite, lakini ngoja niende home nikafikiria vizuri tuone namna gani naweza nikakubali au nisikubali. Lakini amekubali beat. Unaonaje, anaweza akakubali kufanya collab na Chino?
Unajua kitu kizuri ni kwamba kitu ambapo kinafanyika basi kinafanyika katika malengo ambayo yanakuwa ni mazuri. Kwa kitendo ambacho amekifanya Fid Q ni kitu kizuri, kwa sababu mpaka amefika studio na kushow love kwamba bwana mimi yani unajua mtu anapokupa taarifa kwamba anahitaji jambo ni support, na unaenda kuonyesha bwana kweli kuna kitu ambacho kimetokea.
Yep.
Kwanza inaonyesha utayari wako ambao upo nao. So mwisho wa siku mimi ninachokiona ni kwamba hata kama alimwambia bwana mimi naenda kwanza home kwa kuangalia kwanza stress zinakaaje, alafu baadaye nitarudi studio tujue tunafanyaje. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba ngoma hata kama itachelewa, lakini ngoma ipo.
Hauoni kwamba labda hiyo ni strategy ya labda ya kuboost ngoma, labda watu walikuwa wanajipanga kitambo kwamba wewe tufanye hivi, mimi nitakutumia text afu wewe utajifanya una post, umeona kwamba sio nakuomba ngoma ili tu watu wajadili, afu mwisho wa siku ajifanye kama anakubali anakataa, lakini mwisho wa siku atakuja kukubali na ngoma itatoka. Hauoni kama ni mpango?
Of course kila kitu ambacho tunafanya tunafanya kwa malengo ambayo ni kibiashara zaidi. Kwa hiyo unapofanya jambo lako ili liende, lazima uweke mazingira ambayo yanataka hicho kitu kiwe katika namna nzuri.
Yep.
Huwezi kutoka tu bwana kusema bwana leo nimemtumia labda Fid Q na amekubali hapo hapo. Yaani itaonekana kabisa Mbona kama ni very easy alafu kitu hakitadumu. Unajua sasa hivi kuna upepo ambao watu wanataka watembee nao.
Yep.
Chino na upepo, lakini sasa kinachoonekana ni kwamba kuna watu wameshatangaza majiant makubwa kabisa kwamba mimi kuanzia Julai mpaka Januari bwana hakuna cha kupoa, hakuna cha kuboa.
Yep.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima mazingira ambayo unayaweka pia ni mazingira ambayo yatakulinda, au sio?
Yep.
Ukiweka kitu kidogo kinapokelewa kidogo. Kwa hiyo wamejaribu kutengeneza mazingira ambayo hata akija kupokelewa basi ni katika namna ya utofauti. Ndio maana umeona hii image ambayo ipo hapo.
Au sio? Kwa chochote cha ziada cha kuongeza hapo au tuende kwenye story namba 1?
Kitu ambacho cha kujazia tu ni kwamba Fid Q sijajua atamjibu nini mheshimiwa naibu waziri Mwana FA, kwa sababu alimwambia bwana wewe ni mhimili wa hip hop, au sio?
Yep. Nani? Mwana FA, yes. Bongo Flava, yani Bongo Flava hip hop kwa ujumla.
Bongo Flava kijumla, lakini tunajua kabisa hip hop ndo ambayo amekuwa pale na amesema kwamba yeah, of course, na anafanya vizuri na kutokana na ambavyo alivyo, unajua ana skendo nyingi.
Yeah. Lakini pia ni kiongozi kwenye shirikisho la muziki Tanzania.
Kwa hiyo mwisho wa siku sijui story itarudi vipi baada ya ngoma kutoka, kwa sababu sema twende kwenye story namba 1 alafu hiyo mengine mtamalizia.
Yeah. Story namba 1 inahusu Diamond Platnumz kupost video ambayo inamuonesha Koffi Olomide Mopao akiwa studio pale. Kuna watu wengi sana wameonekana pale ambao ni familia ya WCB. Kwa kiujumla tunaelewa kabisa kwamba Diamond Platnumz kuna kitu kinakuja akiwa amemshirikisha Koffi Olomide Mopao. Sio mara ya kwanza hii.
Pa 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 pa.
Yeah, sio mara ya kwanza hii, kuna wa.
Ile unajua moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana ni Wa. Wa ilitoka 2021 na kitu ambacho kilienda kufanyika pale ni kwamba wakati natoka ndani ya masaa 8 ilifikisha viewers milioni 1. Sasa huo ndio ukubwa wa Diamond ambao tunauongelea.
Milioni 1.
Masaa 8 viewers milioni 1. Mimi nadhani pia anaendeleza kile kitu ambacho amekiongelea kwa sababu Julai to January alafu hauna content ambayo inaeleweka. Kama unakumbuka zimeshatoka ngoma mbili.
Yep.
Ngoma ya Shu kama mapiano, lakini imeshatoka ngoma nyingine ya kawaida ambayo inaitwa My Baby.
Yeah, ile imetoa video, imetoa video.
Ukiangalia viewers wa My Baby mpaka mara ya mwisho mimi naiangalia ilikuwa ni kama 750,000 hivi, au sio? Mwisho wa siku kitu ambacho kinaenda kutokea ni kwamba anatafuta backup ya kuendeleza kile ambacho amekizungumzia.
Yep.
Julai to January sio kitu kidogo. Wakati natoka amemshirikisha ambaye yupo naye studio. Kwa hiyo kwa kila kawaida anajaribu kuangalia upepo wa pili utakuja kuwa katika namna gani.
Yep.
Kwa hiyo binafsi ilikuwa ni ngoma nzuri, lakini huenda hii ambayo inatoka kutakuwa na maajabu, kwa sababu Watanzania tuna vitu kwamba kinapotoka kitu tunataka tufanye comparison, au sio? Mwisho wa siku tutaangalia ni kulia kushoto, kulia kushoto, lakini
Lakini pia enzi hizo wa ilifanya vizuri kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa hajafanya ngoma na Wakongo. Ile ndio ilikuwa ngoma ya kwanza kabisa kufanya. Umeona bana? Baada ya pale ndo akafungua milango sasa, oya Harmonize akafanya, si Zuchu akafanya, wengi wakafuata.
Innoss'B tutazunguka kote, lakini msanii ambaye amefanikiwa kufanya collab na Wakongo alafu zimeenda ni Diamond Platnumz.
Afrika ika
Zingatia kashafanya collab na Innoss'B ambayo ndio ngoma ambayo inafanya vizuri, Yope Remix. Unajua kucheza Yope kwanza chale yangu? Hujui, nitakuonyesha baadaye. Lakini pia ukija kuangalia kuna ngoma ya Wa ina viewers like 139 million.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana.
Kijana, ogopa kutaja hizo namba, ogopa kutaja hizo namba.
Na uhakika unajua YouTube haidanganyi.
Watanzania wanaingia wanaona. Okay.
Kama itaongezeka basi tutajua kuna upepo ambao umetokea.
Yep.
Lakini kitu kingine ambacho nimekiona at least ambaye amejaribu ni Zuchu. Zuchu amefanya ngoma ya Nani Remix na Innoss'B. Imeenda lakini sio sana. Kwa hiyo Diamond bado kawapiga gap sana.
Yep.
Nandy pia alijaribu, lakini
Unahisi kwa nini labda Watanzania wakifanya collab na Wakongo ngoma zinaenda mbali sana?
ngoma zinaenda mbali kwa sababu unajua pia Wakongo, yani ukiachana tuna ile kwamba kuna mziki mzuri Tanzania.
Yep.
Yani kuna namna fulani mziki wa Tanzania wanaupenda sana. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ukipeleka ngoma, lakini hii pointi watu wasije wakaichukulia vibaya, kwa sababu ukiangalia ambaye anafanya vizuri kwenye hiyo engo ni Diamond Platnumz.
Yep.
Kwa hiyo tutarudi Harmonize anafanya vizuri lakini bado hajamfikia.
Ah, no, hata Harmonize, yeah.
Yaani kuna namna let's say kwamba ni kwa sababu ya level yake ambayo yupo, lakini ukija kufanya comparison utaona kabisa Diamond yupo mbele. Na hii ni kwa sababu pia ya sababu ambayo inasema kwamba unafanya brand katika sehemu ambayo unaona utafika vizuri. Alishaweka misingi mizuri, kwa hiyo hata unapoenda inakuwa ni rahisi sana kufika na kufanya target yako iwe juu zaidi.
Lakini mi kitu kingine ambacho nakiona kinawafanya ngoma ambazo Tanzania wanafanya na Wakongo, nadhani ni population. Unajua Kongo kuna watu wengi sana, lakini pia yani ukiangalia kijiografia sasa, Kongo ni nchi kubwa sana, yani ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo zina ukubwa. Umeona bana. Kitu kingine pia tunaweza kusema kwamba ni historia. Yani Kongo ni nchi ambayo imeshare historia kubwa na Tanzania. Kule kuna watu wengi sana wanajua Kiswahili.
Tunaona mtangazaji wetu mmoja alikuwa kule.
Pablo Almas, sio mkongo ile dogo dogo kuchanganya
No, namaanisha na so watamfuata serikali hapo kumdai.
au nani? Serikali gani?
Yeah.
Au nani?
Tumzungumzie nani huyu videographer wetu huyu nani? Amani.
Video.
Amani alikuwa Kongo, umeona bana? Anasema kabisa kwamba Kongo wanajua sana Kiswahili. Yeah, kwa hiyo ikitokea umefanya collab na Mkongo, yani hiyo ngoma lazima iende. Yani ni sawa.
Sema hebu sikiliza. Unajua vitu vingine tuna complain. Hivi dogo dogo unashindwa kuimba tukatoka kupitia muziki.
Na sio kila mtu lazima aimbe mtu baba.
Yaani kiuhalisia tu. Hamna, mimi nakwambia ukweli kwa sababu ukiangalia mistari ni ile ile. Zuchu anaimba tu nani anataka kuli.
Labda mapiano. Mapiano mimi naweza nikaimba.
Sasa mapiano ndio hizo ambazo mimi naziongelea. Sasa hivi shu, yani ile shu shu ngoma imekuwa kali.
Sure. Yeah. Yes, we back again, Hop Target TZ pamoja na Janjizi tumepoa kwenye trending za kibabe. Africa tuna story mbili. Story ya kwanza bana inahusu Costa Titch.
Costa Titch.
Yes, Christian.
Yeah, by the way ni marehemu sasa hivi. Ni marehemu msanii Costa Titch kutokea South Africa.
Yeah, marehemu Costa Titch. Yep. Sasa Cristiano Ronaldo. Aha, mchezaji mwenyewe ambaye mimi binafsi namkubali sana. Yaani ukimweka pale kwenye uwanja anaweza kapiga shuti kutoka goli moja mpaka goli lingine. Sasa kuna video amepost akiwa anafanya mazoezi, lakini kwenye background pale kuna ngoma ya Costa Titch inaitwa Magang. Umeona bana, watu wameongea sana wakasema oya South sasa na hao wanaanza kuingia kwenye map, kwa sababu ilikuwa ni kawaida sana kwa wasanii wa Nigeria kusikika, kupaa, watu wa mbalimbali kuposti nyimbo zao, lakini kwa sasa bahati imeenda South Africa.
Magani.
So unazungumziaje kitu kama hichi?
By the way, kwa mara ya kwanza kabisa wakati naiona hii taarifa kwenye mitandao niliona kama ni utani, yani ni utani kwa sababu yani unajua kuna hizo ambazo zinatokeaga.
Ni utani. Ndio asubuhi pale alikuwa anasema hebu ngoja niingie kwenye page ya Ronaldo nione.
Yeah, of course, yeah, of course. Nimeingia kwenye page ya Ronaldo na kitu ambacho kimetokea ni kwamba sio ameposti tu, ameposti lakini akionyesha kabisa yani kuna namna kabisa ana engage na anaenda sawa na ile nyimbo kwa sababu alikuwa yupo gym, lakini kuna muda yani unaona kabisa like ana dance na vitu vingine ambavyo yeah.
Yep. Yeah. Unajua kuna ile ngoma huijui, yani unaisikia tu sasa pale kwenye kuchagua au una select tu kwamba hii ngoma mbona kama kali inaweza kaendana, lakini amecheza inaonyesha kabisa kwamba ni ngoma ambayo anaifuatilia vizuri kabisa.
Na kitu kizuri ambacho nimekiona ni kwamba unajua hata marehemu wakati anaondoka, comment nyingi kutoka kwa watu wa karibu ambao alikuwa anaishi nao ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri. Yaani ni mtu unaona kabisa ana passion na kitu ambacho anakifanya. Yaani ngoma alizozifanya ni chache, lakini zilipopokelewa na ambavyo zilikuwa maendeleo yake ni mazuri kabisa.
Yeah.
Unaona kuna kitu ambacho kipo. Kwa hiyo mimi naamini kama huenda angekuwa bado mpaka sasa hivi yupo, sijui, lakini angekuwa yuko mbali sana.
Lakini kitu kingine ambacho nakumbuka ni kwamba Costa Titch pamoja na Chino Kid ni watu ambao wanashare story moja, kwa sababu Costa Titch alikuwa ni dancer, tunaita rap dancers, yani kwenye nyimbo za hip hop ndo alikuwa anafanya vitu kama hivyo, yani ana dance kinoma noma, lakini baadaye akajitafuta akaenda kwenye muziki kama Chino Kid kwamba alianza kuwa dancer, lakini hivi sasa amejitafuta amekuwa mwanamuziki, na wote wako kwenye piki fulani hivi, yani wakati Costa Titch anafariki alikuwa kwenye piki moja kali sana.
Yeah, of course ni sehemu ambayo ilikuwa inambeba sana.
Yeah, yani sehemu ambao Chino na kwa sasa naye yupo sehemu kama hiyo. Ya, lakini pia msanii mwingine ambaye unakumbuka hapa Tanzania alifariki wakati akiwa kwenye peak nzuri, unakumbuka nani? Mimi nakumbuka Sharo Millionaire.
Yeah, of course Sharo Millionaire ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya hivyo, lakini ukitoka kwenye usanii, ukirudi kidogo labda kwenye filamu ilikuwa ni King Majuto.
Kwenye filamu.
King Majuto naye alikuwa anafanya vizuri sana.
No, tuzungumzie vijana, tuzungumzie vijana.
Vijana. No, kwa sababu mwisho siku. Lakini ukitoa hivyo hapo kuna msanii mwingine wa hip hop.
Tuzungumzie vijana. Yep.
Yule jamaa anaitwa nani hivi?
Langa.
Achana na Langa, jina lake limenitoka, lakini alikuwa anaimba hip hop, anamuita Dogo Dogo Ngwea huyu.
Ngwea. Sasa unamsahau vipi Ngwea? Yaani
So unajua jina lake ambapo nalitamka, huyu unaweza kumtamka kama Ngwea yao.
yeah. Ngwea we.
Ngwea yao, lakini mwisho wa siku kitu ambacho kimetokea ni kwamba jamaa anaitwa Ngwea.
Ndio maana kila siku nakwambia watu wa Tandahimba wanabisha. Haya. Yes.
Yes, Garabili Baba Biza. Yeah, story namba 2 kutoka Afrika ni kuhusiana na Wizkid.
Yep.
Bwana Nigeria anaendelea kufanya vizuri sana.
Oya, oya. Sasa unajua kila siku nakwambia ukija hapo sikia kwanza tuliaidiana hapo leo hautataja story ya Nigeria.
Afu jana niliwaahidi kwamba
Utasema story kutoka Sudan.
Nigeria sio kwamba sitaitaja, lakini nitaitaja, lakini nitawapa na story nyingine ya Sudani.
Okay, wa.
Ila tuvumiliane kwa wale ambao hawajui Kireno. Nitaongea Kireno kidogo ili mambo yawe katika namna tofauti. So kitu ambacho kipo ni kwamba Wizkid tunaona muziki wa Nigeria unaenda kufanya vizuri kwa sababu yani day to day, days to days ni kwamba wanaendelea kupata fursa sehemu nyingi ambazo ni za dunia kabisa.
Yep. Yep.
Kina Burna Boy, Davido, Juice Kati. Yani unaona kabisa kuna story ambazo zinaenda sasa. Wizkid, Ayra Starr pamoja na Fireboy wamepata nafasi ya kwenda kuperform pale Ujerumani kwenye moja ya tamasha ambalo linaitwa Rolling Loud.
Ha.
Yes, ni sehemu ambayo kuna vibe sana.
That.
Kama mtazamaji utapata nafasi ya kuifuatilia hiyo, utaona ambavyo ipo.
Yep.
Sasa swali langu ni kwamba kwa nini hawa jamaa every day Every time wanapata time ya wao kwenda kuperform nje ya nchi yao, yani either kwa mwaliko, lakini katika namna ambayo ni ukubwa zaidi. Yani wiki tatu mbili zilizopita nyuma ni kwamba wao ndo ambao walikuwa wanaibeba.
Lakini pia tumeona Afro Nation ndio kama hivyo unavyosema siku mbili tatu nyuma. Walikuwa wao tu, hatujaona pale wasanii kutoka labda East Africa. Tumeona wao tu, lakini sasa hivi kwenye hiyo Rolling Loud tunaona. Kwa hiyo tunaona ni mafanikio makubwa sana, lakini kila siku nasema kwamba ni watu ambao wamejitafuta kwa muda mrefu. Yaani Nigeria hawajaamka leo. Yaani kama sisi ambao tunaona mafanikio ya Bongo Flava tumeanza kuyapata wakati huu wa Diamond Platnumz, wao walipata mafanikio enzi hizo.
Yeah.
Kuanzia unasikia Beautiful, nyinyi ulikuwa wapi? Ulikuwa kijiji gani enzi hizo?
Yeah. Mambo yalikuwa mengi sana, yeah.
Sasa hapo walikuwa tayari wameshajipata. Kwa hiyo mafanikio ambayo wanayapata kwa sasa ni mafanikio ambayo yamejengwa kwa muda mrefu, yani haijaja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tuendelee tu kuwapa big shout out. Yep.
Natamani siku moja wasanii wanne watano kutoka Bongo nao hivyo, yani huyu Mjerumani, huyu Marekani, huyu usijui wapi, yani kuna sehemu ambazo unaona kabisa inakuwa vizuri. Eh bana, mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa katika segment ya Africa tukicheki zile ambazo zime make headlines katika mitandao ya kijamii.
Yep.
Kukumbusha tu ni kwamba kwa udhamini mkubwa kabisa hapa tulipo sasa hivi ni GSM Home, sehemu ambayo unaweza kupata makochi, vitanda na vitu vingi vya ndani kama makabati, au sio?
Yep.
Lakini pia wadhamini wengine ni GSM Sports, sehemu ambayo unaweza kupata vifaa vya michezo, yani t-shirt kali, ukitaka raba, lakini pia ukitaka trouser ambayo ni kali zaidi, hiyo ndio sehemu ambayo unaweza kuipata. Lakini wengine hawa jamaa wanaitwa Maxi, ni sehemu pia ambayo unaweza kupata mavazi mazuri, Splash, pia Baby Shop pamoja na Shoe Express.
Shoe Express kuna viatu noma sana.
Unapata viatu fulani vya kinyamwezi kabisa.
Mimi nilimnunulia girlfriend wangu.
Dogo dogo anaitwa Director Mlindo, nimeona amepiga kiatu kizuri sana Adidas kutoka Shoe Express.
Kutoka wapi? Una uhakika kwa sababu ashindwagi kwenda Kariakoo.
Dogo dogo sema anabobishi sana. Leo mwisho wa siku vitu ni vizuri. So kitu kizuri ni kwamba kuna punguzo la zaidi ya 70% katika maduka haya, yani hapa GSM Sports na sehemu ambazo nimezitaja, lakini sio hapa tu Salamanda Tower.
Yep.
Tunaongelea pale Mlimani City ilipo duka la GSM, lakini pia ukienda pale Pugu pamoja na Msasani. Na kitu kizuri mpaka mkoani tumefika Capital City Dodoma.
Dodoma.
Jiji la amnya amnya, au sio bwana? Ni sehemu ambayo unaweza kupata vitu vyote hivyo hapo. Udhamini mwingine wapi?
Yeah, sehemu moja umesahau. Sehemu moja umesahau. Mea pale nani Mikocheni.
Si Msasani hapo?
Palm Village. Ah no, kuna Msasani, kuna Palm Village.
Palm Village.
Pia kuna duka pale GSM.
Palm Village. Ah, kumbe.
Yep.
Ah, shekhe, ndio nilikuwa nimeweka nani?
Lakini udhamu hii game miwani bana, identity yetu watu wa trending za kibabe ni miwani kabisa. Sasa kama unajiuliza miwani kama hii unaipata wapi, basi tambua kwamba ni Clear Optics ground floor Salamanda Tower. Yani ukiingia tu pale mkono wako wa kushoto utakutana na duka moja, miwani imepoa kabisa. Yani usidhani kwamba ni bei ambayo wewe hauiwezi, ni bei ambayo kabisa unaweza.
Bei ya Tanzania kabisa.
Miwani kama hii hapa ni 55,000 tu unapata, lakini hii hapa 97,000. Umeona bana?
Sio kwanza kapigiwa simu ikaonekana maokoto hapa shehe wangu, alafu mwisho wa siku nikasema ni aje tena. Sema nini?
Yes.
Kama ukitaka pia miwani kwa shabiki mmoja, utanicheki pale kupitia Instagram, nitamnunulia miwani moja.
Alafu nampa awe shabiki wa kike wa kiume.
Ah, yoyote tu, mimi sibagui, sichagui, wote ndugu zetu.
Mimi shabiki wa kiume sitaki. Shabiki wa kike njoo nikupe miwani. Lakini pia Clear Optics hauzi tu miwani. Anauza pia perfume, yani hapa tunanukia perfume sema huwezi kusikia. Ila tunanukia perfume kali sana.
Yeah, of course, yani wanapita hapa watu wanaangalia vifaa hapa, yani shekhe ni mtihani kweli kweli.
Yes, lakini pia kuna saa kali, saa kali yani saa ambayo unajua kuna saa ambayo ukinunua leo ukiweka ghetto pale ukungu ukapita. Si unajua mvua mvua hizi, eh?
Sasa iko wapi kwanza? Sasa iko wapi?
Ah, saa soda girlfriend wangu kanivua bana wakati nakuja nani kazini.
Oh, Chino 101.
Yes. Sasa hizo saa unajua kuna saa ambazo ukinunua yani ikipita upepo fulani unakuta kesho yani
Moja ya saa ambayo unaikubali sana, navaa madamu wangu Amina, manager kutoka Manara TV, na bonge la saa kutoka Clear Optics. Gold sio gold, yani vitu fulani vya amazing, lakini endelea kuwa nasi. Tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck zile ambazo zimemeki pande za dunia.
au sio? Zime happen duniani. Yes, tumerudi tena, kipindi ni Trending za Kibabe, kipindi namba 1 kabisa Tanzania, trending za dunia. Kitu gani kime happen duniani? Mama yake Jay-Z, mama mzazi kabisa huyo hapa anaitwa Gloria Carter.
Woz.
Oh yeah, kachafua hali ya hewa kwa mujibu wa Mange Kimambi.
Mama na mama, mama ni mama.
Umeona bana, sasa kitu ambacho amekifanya bana, amemuoa mwanamke mwenzake.
Oh yeah, alhamsu nur.
Ya. Mwanamke huyo anaitwa
Rolbatiyo badabe.
au sio? Mwanamke huyo anaitwa Rockshani.
Rock Shani.
Ya, amemuoa.
Sema kina Shania.
Sasa mchongo uko hivi. Mwaka 2017 Jay-Z kuna ngoma inaitwa Smile ni ya kwake, lakini pia amemshirikisha mama yake.
Wow, wow, wow.
Unajua mama yake pia ni mwimbaji.
Of course.
Yes, sasa katika ngoma hiyo ameeleza kwamba mama yake ni lesbian. Tusitamke Kiswahili kidogo italeta ukakasi.
Yeah.
Ni lesbian, nadhani wale Wanyamwezi tayari mmeshanielewa, hahitaji shule tena hii.
TRA.
Yes.
Sasa baada ya kutangaza hapo, kuna watu waliojiuliza kwamba ni kweli au ni basi tu labda watu wameongea tu kwenye ngoma, lakini ni issue ambayo haiko serious. Lakini baada ya hapo kuna matendo walianza kuyaona na wakaamini kabisa kwamba mama yake Jay-Z Gloria Carter kweli ni lesbian. Baada ya hapo 2018 sasa ndio akaanza kutoka kimapenzi na Roc Shani. Kwa hiyo wamedumu kwenye penzi tangu 2018 mpaka sasa hivi 2023, na Jumapili tarehe 2 ndio walifunga ndoa.
Bwana, story ya kuhuzunisha sana, kuhuzunisha sana.
Umeona bana? Yes, sasa cha
Mimi sitaki hata kuweka nyama hapo.
kuhuzunisha zaidi ni kwamba katika ndoa hiyo Beyonce mwenyewe alihudhuria. Lakini Jay-Z pia, Kelly Rowland alihudhuria, lakini na mastaa wengine walikuwepo pale na wakasapoti kabisa ndoa hiyo.
Yo. Lakini kitu ambacho natakiwa tujue ni kwamba mbele ujue huwa wanasapotiana, either kitu ni kibovu au ni kibaya kwa ambavyo watu watakipokea, lakini kama ni familia yake basi kwa namna yoyote atamsupport.
Unazungumziaje jambo hili? Yeah.
Ndio maana unaona vitu kama hivi kwao ni kawaida. Bwana, hiyo story wewe mwenyewe utatia comment yako kutokana na ambacho kinaendelea.
Mbona story haijashiba? Unajua sio kawaida yetu hii.
Hii story bwana, mimi naomba nielezee story ya mbele hapo.
Haijashiba.
Alafu
Labda subiri story mimi sijasikia. Roc Shani yule bana ni tunaita ni philanthropist. Yaani ni kama Mengi alivyokuwa, kama GSM, hata Haji Manara pia ni
Watu fulani hivi wenyewe. Hapo hapo.
philanthropist.
Yo, bra bra, bwana unyama ni mwingi sana.
Yaani ni wale wafadhili, umeona bana? Wafadhili. Kwa hiyo yeye pia ana shirika lake lisilo la kiserikali, anafadhili watu, yani watoto yatima nini. Yes.
Okay. Bwana, story namba moja, story namba moja pia kutoka duniani ni kuhusiana na msanii Travis Scott.
Umepigwa na butwa.
Bwana, huu msanii kila anapofanya jambo basi huwa matukio ya ajabu ajabu haya yanatokea sana.
Yeah.
Sasa karibuni alikuwa na show yake pale Italy, lakini mwisho wa siku wakati anafanya show ni kubwa, show ni watu wengi walisema kwamba ni speakers zilikuwa zina vibe sana, lakini kuna sababu nyingine watu walisema kwamba huenda hata yani ukitrace back kwenye matukio ya nyuma unaona pia huyu jamaa matukio ambayo anafanya vitu vinatokea. By the way, ni tetemeko la ardhi limetokea pale, watu walisheki hivi, majeruhi wachache ambao wamepatikana, lakini bado hakuna kifo ambacho kimethibitishwa. So tunarudi nyuma kidogo 2021 Texas, Marekani pale alishai kufanya pia festival ambayo inafahamika kama Astro World Festival. By the way, ni bonge moja la tamasha ambalo lilikuwa lina watu wengi sana. Watu wengi, yani watoto wakubwa na vitu vingine ambavyo walikosa.
Yeah, nakumbuka hilo tamasha nilikosa ticket ya ndege tu, yani kidogo niende, nilikosa tu ticket.
Bwana shehe wangu, ngoja tuendelee kwanza na kipindi, tutamaliza na hiyo story yako. So kitu ambacho kinaturudisha ni kwamba watu zaidi ya 9 walijeruhiwa kwanza, baadaye wakapoteza maisha kabisa, yani wamekufa kabisa pale pale kutokana na kitu ambacho kimetokea. Lakini watu wawili walikuwa wanaishi hospitali kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu, nao wakadanja. Lakini mbaya zaidi ni kwamba watu zaidi ya 300 walijeruhiwa, yani ukiachana wale ambao sana mpaka wamepoteza maisha, zaidi ya 300 wamejeruhiwa na vitu ambavyo vilikuwa hivyo.
Yep.
So watu wanajaribu kujiuliza what is, yani kuna namna gani ambayo ipo hapo mpaka matukio ya namna hii hapa yanatokea sana, kwa sababu jamaa kila anapofanya show kuna vitu vya ajabu vinatokea, mara matetemeko, watu wanapoteza maisha na vitu vingine kama hivyo. Nadhani Travis, kuna story gani ambayo ipo hapo mpaka vitu hivi vinatokea?
Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli, shehe wangu huyo.
Mimi nitazungumzia katika hali mbili, lakini hiyo moja nitaiacha kwa sababu kwenye media hatupaswi kuongea vitu kama hivi, lakini kikawaida mimi nitasema kwamba ni mipango ya Mungu. Yeah, kuna namna Mungu anaweza kukupangia, yani hoya, yani yamekupangia madaraja, madaraja kuyavuka inahitaji moyo sana. Kwa hiyo ni kila ambacho unakifanya kinakuwa ni kitu kibaya kwako. Tunaona hata Tanzania hapa kuna mtu kama Mwamposa, ni mtumishi yule. Alishawahi kuambia watu wakanyage mafuta, lakini kilichotokea kila mmoja anafahamu.
Watu wanakikumbuka, watu wanakikumbuka.
Kwa naona ni katika wakati ambapo Mungu anadhihirisha uwepo wake. Kwa tusimwakiu sana tukasema kwamba labda, kwa sababu kuna watu wengine, kuna watu wana nini masuala ya nini, masuala sio ya nini nini ya Freemason sio nini nini, lakini hayo sisi hatuamini kwa sababu wewe ukikwambia tuoneshe Freemason unaonesha wapi?
Kama kuna sababu nyingine pia ambazo watu wana nani waweke kwenye comment. Hizo ni imani za mbali sana. Uthibitisho utatolea wapi?
Ya, akiamua kukufunga na kufunga. Kwa hiyo sisi tuzungumze kwamba ni mapenzi ya Mungu, labda ya mshikaji ndo kapangiwa hivyo. Lakini inabidi
Ya, wewe kama mtazamaji pia inabidi utoe comment yako kutokana na hichi ambacho kinatokea. Ni kwa nini labda unahisi mshikaji kila anapofanya show basi kuna matatizo mengi sana yanamkuta, watu wanapoteza maisha, majeraha na vitu vingine ambavyo vinakuwa sio vizuri kikawaida, yani kwenye macho ya binadamu.
Chukulia mfano Travis ana show Bongo, unaenda uende, yaani unaangalia mabala yake.
Ya, mimi nitaenda kucover story, nitaenda kucover story.
No, yaani unaangalia background kwamba kuna show ya 2021 alikufa ngapi?
Sasa ukiweka uoga sana Unakumbuka kuna show inafanyika pale nani pale South Korea. Na by the way tunafanyia mpango wa ticket alafu ndio utajua kwamba unaenda kufanya au nani wiki nzima.
No, I mean,
Kwa hiyo mwisho siku inabidi uangalie tu mipango ipoje na vitu vinaendaje. Bana, stories zilikuwa mingi sana, nyama gani ya kuweka hapo?
lakini mbali na hapo, tukumbuke kwamba Fally Ipupa mwaka jana alikuwa na show Kongo, baada ya kutofanya show kwa muda mrefu sana akafanya show kwenye uwanja fulani wa mpira. Umeona bana, lakini walikufa pale watu kutokana na wingi ule, yani unajua ile nyomi la watu. Unajua Diamond kwa mfano akiingia yani popote kuna ile kwa watu wakakanyagana wakafanyaje, walifariki.
Yo, ni aje?
Kwa vitu kama hivi vinatokea. Kwa tusione kwamba Travis anazingua sio nini.
Bwana, stories za dunia za leo zilikuwa zinahuzunisha sana. Unaweza kuona kwa hata si wenyewe ambavyo tuna nani hapo, unaona kabisa kuna kahali kametukuta. So toa comment yako kutokana na matukio ambayo yametokea upande wa dunia. By the way, tunakukumbusha tu kwa udhamini mkubwa kabisa wa jamaa wengi sana, lakini tukianza Clear Optics kutoka hapa Salamandra Tower, ground floor kabisa, ukiingia mkono wa kushoto unaenda kupata miwani mikali, lakini sio miwani tu, saa pamoja na perfume. Hapa penyewe yani ni tashwishi kweli kweli, yani watu wakipita huko wanasema hey, jamani nyewe wakaka mnanukia kweli kweli. Hayo yote ni kutoka kwa Clear Optics.
Wakaka Manara TV.
Ukitaka basi wasiliana naye pale Instagram kama official Clear Optics, utapata madini makali zaidi. Tiger TZ, wadhamini wengine.
Yes, niwakumbushe tu wa Tanzania, niwakumbushe kwamba tulipo hapa ni GSM Home. Floor namba 3, ukitaka kujipatia viti vya ofisini, viti vya nyumbani, lakini pia ukitaka kujipatia makochi fulani vya kishua ya ofisini au ya nyumbani, lakini ukitaka kupata makabati mazuri ambayo unaweza kutumia nyumbani lakini pia ofisini, basi njoo hapa floor ya 3 GSM Samora Avenue, Salamandra Tower.
Yo.
Lakini pia udhamini mwingine kutoka GSM Sports, hapo unajipatia vifaa vya michezo, lakini pia baby shop pale, nguo za watoto. Kama una mtoto fulani hivi unaweza kumleta hapa na ukamvalisha vizuri.
Maana watoto wadogo wananiita baba, nitawaleta wanangu hapa.
Hao watoto walete hapa. Lakini pia udhamini mwingine kutoka Max na Splash hapa nawajumlisha kwa sababu ni watu ambao wanauza nguo kali sana. Yani kama wewe ni bishoa mjini basi njoo pale Splash au Max. Lakini pia kuna Shoe Express, yani pale unajipatia viatu fulani hivi, yani noma sana. Na unajua sasa hivi mtaani, yani ili waone kwamba unajua kuvaa, wanaanza kuangalia chini, baada ya chini wanakuja nywele.
Amazing sana.
Nywele leo tumewaka sana.
Bwana, kwa udhamini mkubwa wa Amina.
Leo usiwataje, sasa utawataja. Yes, hatuwataji, lakini hao
Bwana, by the way amezingatia sana. Bwana, mimi sina siri, sina siri, sina siri.
waliotunyoa hapa tunaendelea kufanya nao mazungumzo. Yeah, mtaona wanakuja hapa.
Kwa ni official pia huenda wakawa hapo.
Yes. Lakini pia kuna punguzo la zaidi ya 70% kwenye maduka yote ambayo nimeyataja. Umeona bana. Kwa hiyo ukija hapa Samora Avenue Salamandra Tower utakutana na punguzo hilo, lakini sio hapa tu, ukienda Msasani pale GSM utakutana na punguzo hilo, lakini Pugu pale Mlimani City kuna duka kubwa sana la GSM utakutana na punguzo hili, lakini pia sehemu nyingine ni Mikocheni pale ya Palm Village, mshikaji wangu Director Ken anapoa pale.
Pambei. Yeah.
Ya, nikiwa naendaga pale kwa Director Ken kidogo napita pale GSM Sports ya pale Palm Village na unaangalia angalia kidogo unafanyaje. Yes, lakini pia tusipasahau Dodoma Capital City penyewe, ya kuna duka pale la GSM, lakini pia tunaendelea kumwomba GSM aongeze maduka mengine Mwanza kule, Tabora, sijui Mtwara, wapi na wapi, na sehemu nyingi.
Mambo yanakuwa fresh. Capital City. Arusha. Bwana, nyuma ya kamera pale amekaa mnyama mkali kabisa anamuitwa Director Mlindo. Anaona alikuwa anatabasamu kwamba vipi vijana watanitaja wataniache. Bwana, tunakutaja hii kwamba wewe usione kwamba ni aje. Japokuwa umevaa viatu kutoka GSM nini pale Puma fulani hivi afu Kinyamwezi. Lakini shukrani za mwisho kabisa zinaenda kwa manager wa Manara TV Amina Mchuka. By the way pia alikuwa na hakikisha mchongo unakaa vizuri. Kama unaona kuna vichwa leo tumependeza kweli kweli. Amesimamia mchongo na vitu vingine vimekuwa fresh kabisa. Show ilikuwa kali sana kutoka Tanzania, Afrika mpaka duniani. Cha kuwakumbusha tuendelea kusubscribe.
Hebu tufunge upya, tufunge upya.
Hiyo story haipo, story haipo.
Ya kutunyoa leo tutawajibika.
Hamna. Oh, hiyo usikate hiyo. Kama YouTube pale una subscribe kama Manara TV, lakini pia Instagram kupitia page ya Manara TV underscore pale unatufollow, lakini pia usisahau kufollow katika page zetu za Instagram kama hivyo hivyo mwanangu.
Sasa wangu kwamba Mlindo afunge upya. Yaani mimi baada ya kutaja wadhamini wewe funga upya.
Oh baba.
Funga upya.
Kwa hiyo rudia.
Rudia. Yaani usiseme sio amesimamia mchongo wa kunyoa tu.
Ndio kitu gani? Kitu